Naibu Rais William Ruto amemtaka Jenerali wa Polisi Hillary Mutyambai kukataa kile anachokitaja kuwa majukumu ya kisiasa na kutekeleza wajibu wake kwa uadilifu. Ruto amesema ghasia zinazoshuhudiwa katika baadhi ya sehemu za kaunti ya Laikipia ni dhihirisho la ulegevu katika idara ya usalama na ambao unapaswa kushughulikiwa.
Naibu Rais William Ruto sasa anamtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Hillary Mutyambai kuwathibitishia Wakenya kwamba anasimamia ofisi huru isiyoshawishiwa kisiasa.
The moment citizens are not sure that security is going to be provided without political considerations, then every citizen is going to step forward and support the security apparatus in Kenya.
Naibu Rais amesema ghasia zinazoendelea katika kaunti ya Laikipia ni dhihirisho ya utepetevu katika huduma ya usalama hapa nchini.
Ni vizuri waketi chini na wananchi wa sehemu ile waelewane, ili wakati wanaendesha mambo ya security pia na wananchi pale mali yao inalindwa, maisha yao inalindwa, na wananchi wa sehemu hizo pia wasaidie katika kuchangia mambo ya usalama, kwa sababu ni nafasi yao ya kuwa na usalama.
But we must demand that the security of this country be in the right places to make sure that they are defending the lives and properties of our fellow Kenyans.
And they took the security from you, Excellency. I thought wangepeleka Laikipia, pale watu wetu wanakufa. Hapa kuziba hakuna Laikipia, hapana machezo. Remember them in prayers. Our people in Laikipia are suffering.
Ruto ambaye alikutana na baadhi ya viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Kisii, kwa mara nyingine alitofautiana na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuhusiana na maendeleo yaliyopatikana chini ya utawala wa serikali ya Jubilee.
Mkakuja mkatupeleka kwa mambo ya reggae, mkatuambia mambo ya BBI, mkatuambia tubadilishe katiba kwanza ndio mpate vyeo ya kugawana kwa sababu nyinyi ni wengi. Saa hizi mnataka kutuambia ya kwamba ati mnaweza kukosoa serikali ambaye sisi tuliunda. What moral authority do you have to criticize a government? You sabotaged our plan of the Big Four.
State House hakuna kura. Mutaitwa na mwenye State House kwa sasa, lakini mkitoka pale kura ziko hapa.
Wale ambao wanaogopa wajue kwamba Deputy President anatembea na nguvu ingine, wengine kule nje hawana.
Ruto na Odinga wametofautiana vikali kuhusu sera zao za kiuchumi, huku kila mmoja akimbeza mwingine kwa kutokuwa na ufahamu kuhusu mahitaji msingi ya Wakenya wa kawaida. John Jacob Kuria, Darubini.